Nilikuwa naye mwanamume mwenye mdomo mchafu, nilikuwa naye yani yule jeuri jeuri unalolifanya yeye kwake ndivyo sivyo tu.
Mm. Mm.
Lakini kwa upigaji nilipigwa mara moja, niseme ukweli. Kuna siku nilikung'utwa, hey, yani hilo siwezi kusahau katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Nilipigwa, nilibamizwa ukutani na hata sina kosa.
Mm.
Ni hivi, unajua unavyokuja kama hivi unahojiwa, unaelezea in general. Sasa mawifi wakwe wanakasirika.
Mm. Wanahisi unawazungumzia wao, kumbe wala.
Kumbe mtu unazungumzia kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikajiuliza, huyu mwanamume wa aina gani mpaka anashika mkono wake ananipiga? Kupiga inatokana kuwa mwanamume anakuwa na chuki fulani ndani ya moyo wake. Pengine alikuta labda dada zake walikuwa wanafanyiwa hivyo vitu, wanapigwa, wanateswa, au mama yake alipitia hivyo vitu akiwa yeye mko mdogo.
Mm.
Zamani tulikuwa tunaona michezo pia, mtoto anaangalia mama anapigwa na baba, na anapokuwa mkubwa na yeye ile tabia inaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kwa kwetu sisi tuna tabia, wanaume wa kwetu sisi wana tabia ile, akishaona kuwa zile tabia za baba yake ndo zilikuwa hivi, na yeye ana tabia ya kufuata tabia zile zile za baba yake.
Mm.
Kama baba alikuwa anagubu, yani niseme anagubu, ana msemaji semaji, la heri kwake shari, la shari kwake shari, basi na yule mtoto wa kiume anakuja kurithi tabia zile zile.
Mm. Mm.
Atakuwa na gubu, atakuwa hawezi kutizama nyumba yake. Kama ndio mpigaji atakupiga, kama ni mlevi hivyo atalewa, akirudi atakutukana, atasema maneno mabaya. Mimi nadhani hivi vitu vinatokana na asili. Asili ya mtu.
Mm.
Kama kwa kwao walikuwa wapigaji, naye atakuwa mpigaji. Na sio wanaume wote mwanangu wanapiga.
Mm.
Kuna wanaume yani wewe unasema mwanamume huyu katoka peponi. Yani mpaka unajishangaa, anaweza kukufanyia mambo yani wewe ukasema huyu ni mwanamume kweli?
Mm. Anakufanya kama malaika kabisa.
Ndio, anakupikia, anakupakulia, hata nguo yako ya ndani anakufulia. Wapo wanaume hao hawajafa bado.
Mm. Wapo na exist.
Wapo tena wamejaa tele mwanangu, wapo.
Mm.
Lakini hawa maadui, hawa fisadi viwembe, hawasidi wa roho za watu, hao pia bado wapo wanaendeleza.
Mm.
Lakini warudi nyuma, waangalie kwanza. Mfano mwanamume umezaa na watoto wako wa kike. Je, wakishakuwa wakubwa utakubali wafanyiwe jambo hilo unalolifanya wewe kwa mama yao?
Kwa wanawake wengine pia. Mm.
Hata kama si kwa mama yao, kwa wanawake wengine utakubali?
Mm.
Utaona watoto wako wanapigwa na waume, wanateswa, wanachanwa chanwa, itakuumiza. Kwa hiyo ili tufiche hivi vitu visiwepo, mwanamume yoyote akatishe haraka sana, kwa sababu kila kitu unaambiwa nini ile wazungu wanasema comes around nini sijui.
Mm. What goes around comes around.
Vinakuja vinajirudia yani, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakipanda kiwe kisiwe na madhara yake.
Like a hula hoop. Mm.
Ukipanda mpunga utalima mchele. Kwa hiyo ukipanda bangi na utalima hiyo hiyo utaivuta. Kwa hiyo
Na kwa maisha sasa hivi kama unahisi mwanamke kufai, mwache.
ndio, na tena tuachane kwa usalama.
Achana naye, kwani umpige, umdhalilishe? Chukua 50 zako naye achukue zake.
Wenzetu wazungu wanaachana, wanaenda vacation huko, wanaagana.
Kabisa si.
Sisi kwa nini tunaachana kwa chuki? Tuachane kwa furaha, tuachane hata ikitokea shida tunaweza kusaidiana, tunaambiana leo mimi na tatizo ile, tuwe friendly yani.
Sipendi kabisa. Naam.
Lovey dovey.